Guys, it's another beautiful day. Ya, kama kawaida morning routine ya mazoezi lazima tunafanya. Eh? So, kama kawaida Wiyoni Beach, sawa? Na leo ni kuna rafiki yangu amenijoin. Eh? Amenijoin. Nataka kumuona? Ama mlipie? Ah, haina haja. Yeah, so ndo huyo hapa.
Hi, how are you?
How are you guys?
Good morning.
Waambie. Waambie subscribe kwanza.
Subscribe kwa YouTube channel yake.
Aha.
Hey, the sunrise is so nice.
Sina kwambia jua inatufanyia favor, lakini nikiingia kwa nyumba mimi ni mweusi. So unajiita nani waambie wa kufollow? TikTok.
Mi TikTok najita I am Chemtai na niliona Man_T amepost video yake Facebook, hiyo YouTube, nikadecide acha nimjoin.
Aha. Pita huko. Sawa. So niliambiwa mtu yote mwenye yuko around this area come join us.
Kama uko around, come join us.
Kila morning tutakuwa tunafanya mazoezi. Mazoezi, jogging mwanzo na zingine kama uko nazo unaweza kuja ukatuongezea. Ni zoezi tunafanya, si ndio? Stay fit.
Keep fit.
Wewe uko na kg ngapi mwanzo?
Nilikuwa na sijui ngapi, 63 mwisho.
63. Sawa, mimi najua niko na ngapi? Guess.
Ah, 60.
Nakaa uko na ngapi? 60 exactly.
What's it?
60. Mimi niko na 60.
Second guess. I'm not a bad guess after all.
Ah, so leo umefanya mazoezi gani? Acha tukuulize swali mwanzo.
Ah, jumping jack,
Jumping, jumping, sit ups, frog jump,
sit up, frog jump, gani ingine? Squats,
squats
na kuswim.
na kuswim
And of course na kurest.
na kureza, na kupumzika. Yeah, so guys, sasa hivi tunarudi zetu home, tunaenda zetu, tushamaliza mazoezi. So msubscribe na kama mko area mtokelezee. Unajua watu wanashangazaga huku nyuma kuna miti, wanaanza hiyo miti hapo nyuma ni ya nini?
Hii ni mangrove, mikoko.
Timenkoko. Hata mimi nipite na. Ah, jua inakimbia sasa. Kutoka hapa mpaka home ni kilomita inafika moja.
Hapa inafika kama si moja mbili.
1 kilometer. 2 kilometers. Wewe wajua 2 kilometers ni wapi mpaka hapo? Ai we.
Tuko kila nini 2 kilometers bro.
Sisi tumekimbia 1 kilometer. Mimi najua hiyo ni 1 kilometer.
Ah, sijui.
Sasa 1 kilometer inatosha mazoezi ama tuongeze?
Ah, tunaweza na kurudi.
Eh?
Tunaweza kimbia pia kurudi.
Hadi tukimbie na kurudi?
Eh?
Hakuna hiyo story. Mimi nimechoka. Tumefanya mazoezi tena tukimbie na kurudi.
Sasa si goal ni kukua fit ama?
Ni sawa but sasa kuna kupumzika pia.
Ushapumzika kama sasa unapumzika mpaka uko na shoot video.
Tunapumzika tukitembea tukirudi, si tukimbie tukirudi.
Oh, haya.
Ah. Na huku kuna kaa vizuri. Mazingira ni kama mazingira.
Mazingira yana mazingi.
By the way, huku pia kuna beach place, ndio unaweza nunua.
Ah, hapana.
Hapa sasa huwezi ipata.
You can't.
Mita ngapi unapata?
Huwezi.
Hii hapa iko expensive obvious.
Lakini sasa hii unataka kutransform upande mangrove.
Mangrove. Yeah.
Mikoko.
Oh, mikoko. Sasa si huku ni watu wanakaa. Mikoko si iko kule.
Hapana.
Kivuka huko unaitwaje Manda?
Huko ni shamba ya pombe. Naona hakuna development inaendelea.
Ah, ni kweli. By the way, alafu pale mbele kuna tengenezwa maboti. Unapataga pale kuna ikoga boti nje sijui nini. Pale vile.
Natolewa inatengenezwa inawekwa kwa maji. Na bado hapa ni hizi ya kuweka yard ya boat, si ndio?
Ah, okay. Ah, sana.
Juu unamaliza tu unasukuma.
Kuna kaa kuzuri huko kama kupendeza. Ah, acha nikuulize swali sasa. Yaani ni part gani hapa Lamu, mahali gani unasemaga hii ndo my favorite place, yani ukiwa tu una feel like yani Lamu hiyo ndo inakupendezaga, inakunice.
Mi kwanza personally nimejam venye nilienda Nairobi nikarudi nikapata my favorite spot huko ilitolewa mabati na hakuregesha na ni shed ile ni jet.
Oh, ile pale. Sawa, kesho tutapeleka.
Iko ilikuwa favorite spot yangu nikiwa pregnant, so nilikuwa nasikia niko low, natoka na walk, nafika hapo nakaa na breeze na maybe naokota majua narusha kwa maji.
Oh, when was that?
Ah, like 2 years ago.
Mimi nakuuliza maswali zingine.
Then I went to Nairobi.
Nairobi. Haya, sawa.
Alafu sasa venye nilirudi Nilikuwa na hoping my favorite spot iko. Nikifika, hey, kiliniramba.
Sasa hii basi itabidi tutafute nyingine.
Eh?
Washaharibu.
Sharibu. Okay, huku yani it's quite cool kwa juu hakuna makelele. Hakuna watu wengi. Ukitaka kukuja tu kae peke yako.
By the way, tunafaa tu pia tuende Shela siku moja.
Tutaenda.
Asubuhi.
Ah, asubuhi hiyo labda siku yenye siendi job.
Ah, sema hata si lazima asubuhi.
Eh?
Tunaweza fanya maybe kama Sunday.
Eh, Sunday, Sunday jioni, sio?
Eh? Eh, tunaweza fanya Sunday. Like yani Sunday tunaenda ni kama beach, yani beach beach tunaenda kurelax.
Ah, oh, ah, oh, Sunday, sema Sunday basi.
Hakuna mazoezi, namaanisha hivyo. So hiyo tuna plan tutaenda, we have fun nini hizo.
Aha. Kama unaweza taka kutujoin, tutakuja Shela.
Sasa hii ni watu wenye wako within Lamu, si ndio?
Yep.
Sasa wewe kama uko Nairobi lakini ukikuja pia unaweza kuja tu ukiuliza wewe ni beach utaambiwa ni hapo.
Pole. Alafu by the way, Swale ni tu Man_T ni tour guide.
Si ndio? Sawa, mimi ni tour guide. Ukikuja tunakupatia tour guide.
Ukikuja just holler at him, anakuguide vizuri, safi, fresh.
Good price, hatukuchaje eti bei ya mzungu. Eh? Nixon? Ah, bas.
Ulale.
Bas. Nishapatana na manager wa kampuni ya Abzon Motors huyu. Sasa ndio? Huku ndo kwako?
Kabisa.
Sawa basi. Sasa tu zetu kabisa. Alafu mbona ufanye mazoezi pia wewe? Mbona ufanye mazoezi? Tunachoka. Naona jua imeanza kutupotea. So what do you have to say tukiendaga?
Imeanza kufika kwa manyumba. Bye. See you again tomorrow in the next video.
Bye.
Na please join us. Na usisahau kusubscribe.
Subscribe to Man_T. Alafu pia tuko na Airbnb, si ndio?
Tuko na Airbnb, tuko na spa, tuko na
Tutafungua soon. By the way, hujaambia kitu yenye unafanya.
me I do nails. Mimi ni nail tech. Nafanya nails huko kwa Balala.
Wewe wapatie wapin location kwanza ni wapi?
Alafu sahii Langoni kwa hiyo street ya Balala karibu na mwendo wa huyo mama anauza kibanda White House yani. Hapo.
Alafu maybe wanaweza ku reach out vipi?
Unaweza ni reach out, Man_T ataweka namba yangu somewhere ama chini ama account.
Ah, si namba. Ah, wacha tufanye hivi. Namba, unajua sikiza, namba watakusumbua sana. Sasa by the way tufanye hivi. Kama uko na Instagram, eh? Mtu anaku-DM pale, hey, ni mimi fulani, I want to do this and that, nitakupata aje? Hapo ndo mnaweza mka. Lakini ukiweka namba, kuna mwingine hata maybe hata hana hizo intentions za nini, anataka kukusumbua, si unajua?
It's true.
That's why sitaki wapatie namba.
Sijafungua account ya Instagram ya hiyo nini yangu, but sahii niko na account ya TikTok.
Mbona? Na mimi najua ma Instagram buddies. Sasa mbona hujafungua Instagram bana?
Managing it ni kali. It's a lot of work.
Na si hivyo. Unafungua tu Instagram pale, tunakufollow nini nini, si ndio?
I will.
So soon
I will soon. Nita plug.
I think in the next video atawapatia vile mtam reach out.
And I do so good, so nice nails in town.
At least nitakuja nitafanya video moja. Nitakuja nitafanya video moja nitaiweka hapa. Sawa? Waone like pia ukipata time ile siku utakuwa kuna client. Kama nitakuwa sina kazi. Sina kazi. Wewe ni cheki tu niulize, hey Man_T vipi? Uko free?
Na pia anapiga picha, ana shoot, unamwambia anakuja, anakufanyia kazi safi.
Sawa? Hiyo ni deal fit, si ndio? Unanicheki kama niko free. Kama niko free nitakuja, tutashoot hiyo video, nitawadropia muone kazi yake, iko amazing.
Sana.
Utaipenda. Alafu hatuambii bei. Bei yani ni rahisi.
Rahisi, yani ya mwananchi.
Si tunakuja unaambiwa tutolee 10K. Ah, no.
Alafu kazi yangu na bei ya mwananchi inalingana. Yaani unaangalia kazi yangu hata mwenyewe una feel free kunitii nini nini.
Yani anajali bas. Hii si eti ni eti ya wazungu, umeambiwa ni kila mmoja. Mbele na wazungu. Ama hata niulize price ya sisi ngozi yetu na hao wageni wetu iko
Yeah, zuri. Resident ni different na watu visitors.
oh visitors nne.
Tourist yani.
So
Yetu iko okay, bei ya sisi watu tu wa Kasongo. Iko sawa.
Ah, uko fine. Huko nako kuna mbwa sasa.
Ah, mimi sipiti. Iko wapi?
Imefungiwa ndio hiyo.
Hey, jamaa. Na hiyo gate ikifunguka Man_T.
Wow.
Man_T. Man_T. Stop it.
Shika.
Hey, Jesus, no.
Wewe unaogopa mbwa sana. Guy.
What? No. Hey, I don't like dogs. To be honest, to be fair, no.
Hutaki story za mbwa. Bebe huwezi nunua pet kama mbwa.
I can't, but for my daughter, Chihuahua lakini.
Chihuahua. Sasa si still bado ni mbwa kwani?
Sasa si unajua Chihuahua ni kakitu kenye unaweza piga teke. Lakini yeye jamani.
Ati chihuahua unaweza piga teke. Kwanza kikasirika na kuuma na vile anakuwa na meno sharp.
Hata mimi namuuma.
Ah, hakuna kitu kama hiyo. Unajua nini? Mbwa ni mbwa, sawa? Hata akuwe mjinga vipi anaweza akakuuma. Still bado.
Yeah, it's true.
Kwanza pia paka ni dangerous.
Na nina plan ku get pet.
Sasa paka. Hey, by the way, pia Mary alikuwa amesema atanunua Anasema, Mary anapenda mbwa ama paka?
Paka. Me, I don't know.
Najua ataiona hivi video.
I don't know napenda nini.
Sijui kama nini.
Lakini nasikia kujikuna kwa nywele.
Aya, sawa bana. So guys, it's time to sign out. We are out. Subscribe.